Nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliosimama, wenye busara, hekima. Lakini tatu, ni washukuru sana viongozi wote wateule wa Mheshimiwa Rais. Lakini nne na mwisho, ni washukuru sana wafanyabiashara wadogo wa machinga nchi nzima na hasa katika eneo la Kariakoo. Mwaka 2025 kama tunakumbuka vizuri, hapa katikati tulipata misukosuko kidogo, sijui mambo ya watu walifanya fujo na nini, lakini sisi kwetu kama wafanyabiashara wadogo maarufu wa machinga hasa katika eneo la Kariakoo, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wamachinga sana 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 kwa uvumilivu wao, kwa busara zao, kwa namna ambavyo waliweza kuitii serikali na kutulia majumbani kwao, na ndio maana umeona ukifuatilia sisi wamachinga wote katika mkoa wa Dar es Salaam hakuna hata mtu mmoja ambaye aliathirika, labda pengine iwe kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sisi tulikuwa watulivu kuisikiliza serikali. Serikali ikisema tupumzike, tunapumzika. Serikali ikisema tuendelee na shughuli zetu, basi tuliendelea na shughuli zetu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 wafanyabiashara, waendelee na moyo huo. Nchi yetu hii inajengwa na sisi, na sisi ndio Watanzania. Na hata tunaposema viongozi, viongozi ni sehemu ya sisi Watanzania. Yaani viongozi hawazuki tu, viongozi ni sehemu ya sisi Watanzania. Yaani miongoni mwa sisi Watanzania ndipo wanapotokea viongozi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wajasiriamali wadogo wa machinga nchi nzima kwa utulivu wao, namna walivyokuwa wasikivu. 2025 imepita, lakini leo tunaendelea kwenda 2026. Leo tunapozungumza manake ni tarehe 2. Wafanyabiashara tuna malengo, lakini pia kuna mambo ambayo tunatazama kuyafanya Kariakoo ama na Dar es Salaam, kwamba kulikuwa na mkakati wa kufanya biashara masaa 24. Na mimi nidhibitishe hapa kama mdau kwamba mkakati ule unaendelea vizuri, na hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya maeneo tayari biashara zimeanza kufanyika masaa 24. Mfano Ilala Machinga Complex tayari lile soko halifungwi, maana yake biashara zinafanyika masaa 24, watu wanafanya pale asubuhi mpaka jioni. Lakini unaweza ukauliza kwa nini Kariakoo ambapo ndo kitovu cha biashara? Ni kweli Kariakoo watu sasa hivi wanafika saa 6, saa 5, lakini pia watu wanasubiri sana kwa hamu kubwa soko kuu la Kariakoo, shirika la masoko. Ninaamini siku ambapo soko la Kariakoo litafunguliwa, mimi naamini sasa itakuwa rasmi biashara kufanyika masaa 24. Na sisi kama wadau wafanyabiashara wa maeneo haya tunatamani sana kufanya biashara masaa 24. Tunazo sababu nyingi za kutamani kufanya biashara masaa 24. Sababu ya kwanza tunatamani sana kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kukuza uchumi wa nchi. Lakini sababu ya pili, maana yake tunapokuwa tumekuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, tuna almost wamachinga 7,000, 8,000 mpaka 10,000 hapa Kariakoo. Mimi naamini tunaenda kutengeneza walipa kodi wapya katika eneo la Kariakoo. Kwa hiyo tunatamani sana hili jambo, watu wafanye kazi masaa 24, na hata Waswahili walisema kazi ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo tunasubiri mno, hasa sisi wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga. Jambo la kufanya biashara masaa 24 tunalisubiri kwa hamu sana, na tunaamini serikali na mikakati madhubuti sana ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu kwenye kufanya biashara masaa 24 kuna ajenda nyingi ambazo zinasababisha watu wafanye biashara masaa 24. Tulisema jeshi la polisi kwa maana ya ulinzi, lakini tulisema barabara kwa maana ya LATRA, watu kusafiri hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunapozungumzia jeshi la polisi tunazungumzia hata wenye viti wa serikali za mitaa wamejizatiti vipi. Mfano, mtu anatoka Kariakoo, Ilala, katikati ya mji, amenunua TV lakini anaenda Mbagala Maji Matitu. Manake anatakiwa afike na kile kitu chake alichokinunua salama nyumbani kwake. Kwa hiyo yote tunaamini serikali walibeba na wanaifanyia mchakato. Tumeona sasa hivi mabasi yanafanya safari zao masaa 24, kwa maana mtu anaweza akatoka mkoani akashuka Mbezi kwa Yusufu akaja Kariakoo muda wote akabeba bidhaa yake na akarudi tena, akarudi alikotoka bila kupoteza gharama ya kwenda kulala lodge. Maana ile gharama yake tayari imeshakuwa nauli yake ya kumrudisha kule alikotoka. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na serikali tu wakati tunaendelea tumpeleka haya mapendekezo kuona umeme, je, giza mfano kwenye soko husika Umeme umekatika, mtu ana bidhaa, yani nini, usalama wake ukoje, si ndio? Vitu kama hivyo tulijaribu kushauri. Miundombinu, mvua imenyesha, maji yamejaa, mtu ana mzigo, anavukaje kwenye hili eneo ambalo la soko? Kwa hiyo vyote hivi tulishauri serikali. Tunaamini huu utaratibu ambao serikali wanakuja nao, maanake wanaenda kutatua yote haya ambayo ni mapendekezo ambayo sisi wadau wakati tunaitwa kuzungumzia, na mimi pia ni mjumbe wa ile kamati ya masaa 24. Kwa haya ni mapendekezo ambayo tuliyapeleka kwenye serikali. Kwa hiyo tunaamini wanaendelea kuyafanyia kazi, na ndio maana umeona wanadokoa dokoa sehemu chache chache kufanya biashara masaa 24, lakini tunaamini watakuja na mkakati kabambe na kutatua hizi changamoto zote ambazo tumezisema, ili sasa soko letu la Kariakoo, na hasa watakapokuwa wamefungua soko kuu, basi naamini biashara zitafanyika masaa 24. Lakini pia tuna mikakati kama wafanyabiashara wadogo Kariakoo. Moja, kwanza 2025 kwetu imeisha kwa baraka sana, kwa sababu tuna wamachinga zaidi ya 500 ambao wamepata viwanja vya makazi ambavyo vimesimamiwa na taasisi ya Kawaso. Kwa hiyo kwetu mwaka umeisha kwa baraka sana. Kwa hiyo wakati tunaanza mwaka 2026 tuna mikakati kuanza kutafuta taasisi ama pengine hata wale benki ambao walitusimamia kuhakikisha wamachinga wa 500 wanapata viwanja na mji wao. Pengine sasa tuanze mikakati sasa ya kuwajengea nyumba za makazi. Kwa hiyo tupo kwenye hiyo mikakati kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hawa 500 ambao Mungu amewajalia wamepata viwanja vya makazi ambavyo wamelipa mikopo yao imekwisha na tumeshawakabidhi viwanja vyao. Kwa huu ni mwaka wa kuwatafutia nyumba za makazi, kwa sababu hivi ninavyozungumza tupo kwenye hatua za mwisho kukamilisha hati zao za viwanja. Tayari tuko ardhi na dokumenti zetu zote zipo ardhi, Wizara ya Ardhi, kuhakikisha sasa wanapata hati zao za viwanja. Tukishalikamilisha hilo, waandishi wa habari tutawaita wakati tukiwa tunawakabidhi hati zao. Wakati huo sasa, wakati tukiendelea kuweka mikakati ya hati ya viwanja, maana yake tayari sasa tuko kwenye mikakati ya kutafuta shirika, kampuni, hata hiyo benki pia. Sisi tunaangalia maslahi na wepesi wa watu wetu, kwamba wapi tunaweza tukapata wepesi ili mtu wetu asiweze kuumia kwenye marejesho. Kwa hiyo tupo kwenye kuona kwamba nani, kampuni gani, shirika gani ambalo linaweza likatujengea nyumba za makazi kwa bei rahisi, lakini nyumba ambazo tunaamini zitakuwa nyumba za kudumu kwa wafanyabiashara wetu. Lakini pia kwa upande wa serikali tumeona Mheshimiwa Rais aliahidi ndani ya siku 100 kwamba kuna baadhi ya mambo anaweza akafanya, na mimi siwezi kuyasema yote, lakini nitazungumzia upande wangu kwamba aliahidi atatoa zaidi ya bilioni 200 kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa wanapata mikopo iliyo nafuu. Kwa hiyo pia viongozi walishakuja kwetu, tumeanza mikakati kwa sababu tumekuwa tukiona kwamba mikopo tunaona labda mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri, tunaona watu namna wanavyopata tabu kukopeshwa. Kwa hiyo pia tumepeleka ajenda kwamba tunatamani hii mikopo ambayo Mheshimiwa Rais atakuitoa zaidi ya bilioni 200 ndani ya siku 100 inawafikia walengwa. Hatutamani kuona mtu mwingine analalamika. Anayehitaji mkopo basi apate kwa wakati. Kwa hiyo ni mikakati ambayo tumeianza na tunaamini ndani ya siku 100 ambazo Mheshimiwa Rais ameahidi kila kitu kitakuwa kipo sawa, na sisi hatuna shida na Mheshimiwa Rais, tunaamini huaga akiahidi anatekeleza. Kwa hiyo hayo ndiyo matarajio yetu 2026, kuhakikisha kwamba tunawawezesha wafanyabiashara wetu wanatoka walipo wanasogea hatua nyingine, na mwisho kabisa watakuwa walipa kodi wazuri kabisa kwenye taifa letu. Mimi nataka niseme tu kwa wafanyabiashara wote nchi nzima, Mwenyezi Mungu alisema asiyefanya kazi na asile. Umuhimu wa mwanadamu ni kufanya kazi. Bahati mbaya sana au bahati nzuri, sisi wafanyabiashara wadogo ni wachache sana ambao tumetembea nje ya nchi. Lakini ukizunguka kwenye nchi zetu hizi za Kiafrika, walau hata nchi mbili tatu, unaweza ukaona vijana na wafanyabiashara namna gani wanapata tabu. Watanzania tumepata neema kubwa sana. Tumepata neema kubwa sana. Tunafanya biashara pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini biashara zetu tunafanya na maisha yetu yanakwenda. Amani ndiyo tunu ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wadogo, vijana wenzangu, ni wanangu, wadogo zangu, tujaribu sana kulinda amani ya taifa letu.
Tufanye biashara zetu, tukuze uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja, lakini tuletee maendeleo taifa. Hakuna mwananchi, kijana, mfanyabiashara, mtu yoyote kwenye taifa lolote ambaye hana thamani na serikali yake. Sisi, mimi naamini kila tunayemuona ana thamani na serikali. Kwa hiyo na sisi tuipe thamani serikali yetu. Huku chini sisi hatuna shida, sisi tunataka tufanye kazi, tupate hela, tulime, tupate masoko, tufuge, tupate masoko. Hiyo ndio shida yetu. Kama zipo ajira tupate bila upendeleo, vijana wetu wapate ajira bila upendeleo, isiwe tu fulani na mafulani na mafulani na hapana. Kila mwenye Mtanzania mwenye haki ya kupata ajira apate. Mimi naamini hizi changamoto ndogo ndogo huku chini wala hazitokuwepo. Kwa viongozi wa serikali waone dhamira ya Mheshimiwa Rais, kiongozi wao ambao wamewaamini kuwapa hizo nafasi mbalimbali, wawatumikie wa Tanzania.